Kuhusiana na hali nzima ya kichama.
Jambo la kwanza nimefarijika kwa mapokezi mazuri tuliyopata hapa Kibiti, Jaribu mpakani na Ruaruke, na wananchi wamepita katika mtihani mkubwa katika yale masuala ya watu kupotea yaliyoathiri watu wengi, lakini bado wana moyo, bado wana imani na sera za chama cha CUF, na wamejitokeza kwa wingi na watajitokeza kwa wingi katika shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Naamini kabisa Kibiti itaendelea kuwa ngome ya chama cha CUF.
Nini watarajie sasa, kwa sababu tumeona kwamba wametoa maoni yao, dukuduku yao ambao walikuwa nao kwa muda mrefu kama mwenyekiti sasa, na tayari chama kinaonekana kimepiga upya kabisa. Nini watarajie sasa?
Kwa sasa watarajie kwanza viongozi wetu wa wilaya waweze kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya Kibiti, na sisi viongozi wa kitaifa wakurugenzi, kwa kuwa Kibiti pako karibu, Rufiji pako karibu, tuweze kupita maeneo mengi. Inaongeza sana hamasa na kuwapa moyo viongozi wetu wa chini tunapokuwa tumekuja katika maeneo haya. Lakini vile vile tuweze kueleza sera zetu, hasa sera zetu zinazohusu lishe bora kwa kina mama wajawazito, huduma za afya za msingi ziwe ni haki ya kila mwananchi, umuhimu wa elimu iliyo bora toka chekechea, shule za msingi mpaka shule za sekondari, kuhakikisha kwamba pana ardhi nzuri hapa lakini bado haijatumiwa kuweza kuondoa umasikini wa wananchi, kuweza kubuni sera na mipango ambayo itawawezesha wananchi wenyewe kwa kutumia rasilimali walizonazo kuweza kuondokana na umasikini. Lakini pia hili swala la korosho limewagusa sana wananchi, limewaongezea sana umasikini wananchi. Ni muhimu kwa serikali kuweza kukiri makosa na kuhakikisha kwamba wale wakulima wote waliouza korosho wanalipwa fedha zao. Hii habari ya kuambia korosho zimeharibika au hazijauzwa, kwa kweli hatuwatendei haki wakulima wetu.
Okay, chochote kizuri kwenda kwa Watanzania, lakini wakazi wa Kibiti ambao hawakufanikiwa, ambao wengine ni wanachama hawakufanikiwa kufika kwenye ziara yako.
Wito wangu muhimu ni kwamba chama cha CUF msingi wake ni haki sawa kwa wananchi wote. Na tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kiutamaduni, haki za kijamii, haki za kupata elimu iliyo bora, za kupata huduma za afya. Ukiwa na serikali iliyojikita katika haki, unaweza ukatumia fedha za nchi vizuri, ukakusanya kodi ya kutosha, ukaweza kutimiza mambo ya msingi ya wananchi wa kawaida, wananchi wa Tanzania wakaishi kwa furaha katika nchi yao wenyewe. Na huu ndio wito wangu, wananchi waunge mkono chama cha CUF, wajiunge na chama cha CUF, kwa sababu CUF inasimamia haki sawa na furaha kwa Watanzania wote.
Okay, shukrani sana Prof.
Asante, asante, nashukuru, asante.
Kibiti naona imefunguka, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Kila mtu aliyekuwa nalo rohoni mwake amelisema, na wamelisema kwa dhamira ya kutaka kujenga. Hapana aliyesema kwa kulalamika. Aliyekuwa na lalamiko amelitoa, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyelalamikia chama. Watu wamelalamikia serikali jinsi ilivyo treat katika kipindi hichi cha nyuma, na umemsikia mwanamke hivi mwisho amesema na mwanamume amesema, wale wa mwisho waliochangia hapa wanasema wanamtuma profesa aiambie serikali wao sio magaidi, wao ni raia. Wao wanachotaka ni usalama na amani yao itunzwe na nchi, na hakuna wa kutunza isipokuwa dola. Kwa vile na mimi sasa nitumie fursa hiyo kusema vile vile kuwa wanaopaswa kutunza amani ya watu wa Kibiti ni dola, ni serikali. Yaliyotokea yametokea, yaliyopita yamepita, yaishe. Sasa tuanze ukurasa mpya ili watu watafute namna ya kutafuta kijio chao waweze kulima. Wanaotaka kufanya siasa wafanye siasa, wanaotaka kufanya biashara wafanye biashara, watu wawe huru kama walivyokuwa.
Okay, tutegemee sasa hiki ambacho kimefanyika leo.
Ni mfululizo sasa kuelekea
Naam, sasa hii ni non-stop. Hii ni program ambayo tumeanza, tumeifungua tarehe 22, tunakwenda nayo sasa mpaka uchaguzi.
Mnawaambiaje sasa Watanzania lakini pia wakazi wa Kibiti ambao hawakufanikiwa kutokea katika hii ziara?
Wajiandae watu wa Kibiti katika suala zima la kujenga chama, katika suala zima la kujiandaa kutafuta wagombea wanaofaa katika chaguzi mbalimbali za serikali za mitaa, lakini pia wajiandae hata kwa uchaguzi mkuu, kwa sababu nguo ya Ijumaa inaoshwa Jumatano wala sio Alhamisi. Kwa vile kila mtu ajiandae kwa nafasi yake ili wakati ukifika iwe ni utekelezaji tu.
Okay, shukran sana.
Na afwan, nashukuru.